Mchambuzi wa soka nchini Mwalimu Alex Kashasha amefariki dunia leo Agosti 19, 2021 akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Kashasha alikuwa ni mtumishi wa shirika la Utangazaji Tanzania TBC hadi umauti ulipomfika. Taarifa zaidi tutaendelea kukujuza kupitia ukurasa wetu huu wa channel yetu ya Living Water Plus. Kwa machache tu kumuhusu Mwalimu Kashasha, amejizolea umaarufu mkubwa katika namna ya kuchambua soka pindi hata anapohojiwa, namna ambavyo anaweza kuwachambua wachezaji sio tu wa Simba na Yanga, hata na vilabu vingine vinavyoshiriki ligi ya Tanzania. Tutamkumbuka kwa mengi. Living Water Plus inatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wadau wote wa soka nchini na shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na haya ni baadhi tu ya kumbukumbu zake alipokuwa akichambua mpira kwa kutumia fomula mbalimbali za umaridadi zikihusisha masomo mbalimbali.
Kwa mujibu wa taratibu za kisayansi za kuandaa timu, wachezaji waliocheza jana kwa vyote vile na ukubwa wa mechi walikuwa wamepata body fatigue, ukiondoa ile mental fatigue. Kwa maana hiyo, ili kuwarejesha katika fitness ya kwao ya kawaida, utimamu wa kawaida, kuna kitu kinaitwa water therapy. Sasa hivi hawa wanaoonekana nyuma yangu ni wachezaji ambao wengi wao kucheza jana na wanawekwa katika mazingira ya utayari na utimamu wa mwili kwa maana ya kuchukua nafasi au kucheza wakati wote ule. Wale waliocheza jana kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kurejesha mwili katika hali yake, wako kwenye ice kwa maana ya water therapy, lakini maji baridi ili kuweza kutune na kutomasa misuli na hasa tissues ziweze kurecover. Kwenda kwenye maji ya baridi kitaalamu ni kujaribu kutafuta tiba ya kurejesha mwili na hasa body tissues ziweze kuimarika, na kama kuna kuumia kwa mbali, kuchanika nyama na kadhalika, basi waweze kujisikia kwenye hali ya kuwa tayari na kupona kwa haraka.
Zinagongwa, nilikwambia kama ni mhudhuriaji mzuri wa misiba huwa zinaguswa chepe, unagusa unaachia, unagusa unaachia, kila mmoja aweze kuweka mchanga kwenye kaburi. Ndio kinachotokea uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwako Kashasha.
Asante sana Oscar Urasa. Standard football, classic football, ubunifu wa kutosha, akili nyingi, ushirikiano wa maana wa kutosha, kiwango cha juu, mobility principle. Nilisema first half wanatembea Simba, wanacheza wote, wanacheza pamoja, ili goli kabla ya kufungwa wamegusa wachezaji kama wanne watano hivi, nipe nikupe, give and go, small acceleration, diagonal pass in combination, square passes. Mwisho wa siku huyu Konde Man akawa amesimama alikopigia Chama pale pale, amepewa mpira akatulia, dead ball akaufreeze, alafu alichokifanya akaona hapana, huyu Metacha nini, akafanya jizi akautokea, akafunguka, akapiga semi blockbuster ya maana, imekwenda imenyoka. Metacha kuona, Ramina kuona, idadi ya walinzi kama wanne watano wa Yanga walisimama, ule mpira umepita kama risasi hivi, kilomita kama 75 kwa saa, 75 kph. Kwako Oscar Urasa.
3-0 na muda bado upo, ndio kwanza dakika 8 hizo za kipindi cha pili. La haula, la haula, tuheshimiane hata kwa umri tu, kama si kwa vyeo basi hata kwa umri tu.
Muhimu na jadi ya Kiafrika inasema kuheshimiana, wakati mwingine usiangalie vitu vingine, umri peke yake ni kigezo kinachotosha kumheshimu mtu. Oscar Urasa.